Maarufu Churchill Show sasa kimepata makao mapya. Kipindi hicho kitapeperushwa rasmi kuanzia tarehe 20 Machi kwenye runinga hii uipendayo ya TV47. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi alifanya kikao na mwigizaji Daniel Ndambuki maarufu Churchill, ambaye alitoa taswira kamili ya kinachotarajiwa shughuli itakapong'oa nanga.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi leo. Niko hapa na Daniel Ndambuki maarufu kama Churchill. Shukrani kwa kutenga muda wako kuungana nasi kwenye mahojiano haya. Asante sana Churchill kwa muda wako na karibu TV47.
Asante sana.
Tunazungumzia kipindi cha Churchill Show ambacho bila shaka kinatarajiwa kuanza kupeperushwa rasmi hapa TV47. Tutarajie kipi kutoka kwako kama Churchill na Churchill Show kwa jumla?
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha nyumbani.
Naam.
Sasa Churchill Show sasa itaitwa Churchill Experience.
Aha.
Kawaida kama mmeona wakati tukitembelea miji tofauti, mwanzo ni ile tu sanaa, vichekesho na pia mahojiano na pia talanta za watoto na generally mambo yote ambayo yanahusika na kipindi chenyewe cha Churchill Show. Maanake Churchill Show sio mtu, ni watu wengi sana wanahusika kutengeneza kipindi kile.
Kwa hivyo jina linabadilika kutoka Churchill Show to Churchill Experience.
Ni Churchill Show The Experience.
The Experience. Churchill Show The Experience.
Naam.
Umetaja kwamba Churchill Show si mtu mmoja, ni watu wengi.
Naam.
Awali tumekuwa tukiona kwamba kuna talanta tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikijihusisha kwenye kipindi hicho. Wakati huu tutarajie yepi?
Hizo talanta lazima ziwe, manake kukuza talanta hiyo ni moja zile pillars za kipindi kile. Manake nilipopewa nafasi ya kufanya kipindi kile cha Churchill Show, wakati nikianza ilikuwa vigumu sana kupata nafasi ya kuwa kwenye jukwaa. Kwa hivyo tukasema iwapo nitaweza kupata nafasi ya kuwa kwenye televisheni ama kuwa na kipindi changu, ningependa sana kuhusisha vipawa nyingi sana, almuradi tu kuwapatia ile nafasi alafu waweze kujipata, na hivyo ndio unaona hizi talanta zote zimechipuka.
Naam.
Naam.
Na umefanya kazi na stesheni nyingine ya televisheni kwa muda mrefu sana. Tangia nikiwa mchanga nimekuwa nikitazama kipindi cha Churchill Show, lakini sasa umeamua kwamba unatoka kule unakuja nyumbani. Why the transition? Najua ni swali ambalo wengi wanauliza mitandaoni na hata mimi nauliza, why the transition?
Ya mwanzo kabisa NTV ambayo unaogopa kusema mimi nawashukuru sana kwa kuweza kutupatia nafasi, sio tu Churchill Show na Churchill Live. Enzi za kutoka Ridiculous in True Colors tukafanya Churchill Live na Churchill Show. Imekuwa safari nzuri sana pamoja na wakurugenzi wakuu na chairman wale wamekuwa pale mbeleni na waliamini ile kukuza ile ndoto na hata vile tumetoka kule, sio kwamba tumeachana kwa ubaya. Tumesema tu sasa hii ndoto lazima pia nayo ikue zaidi. Wakati niketi na mkurugenzi mkuu, chairman wa TV47, kuna mambo mengi sana zaidi tunayotaka kufanya. Maana yake kama pale NTV nilikuwa contractor, na hiyo contract unapewa miaka 2 3. Inakuja mara nyingi inaisha, lakini sasa ukipata mahali ambapo tunaweza ota zaidi, we can dream some more, think of putting up production houses, being part of decision making. Sasa inakuwa ni tofauti sana na inakuwa ni jambo la kupendeza sana kwa sababu sio Kenya tu, lakini Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kwa hivyo ni ndoto ambayo inapania kuwa kubwa sana, sio tu kwa huo muda mfupi tutakuwa pale kwa televisheni, lakini the entire week na pia kwa mambo mengi zaidi ambayo chairman wetu ataweza kuzungumza wakati tukianza rasmi tarehe 19.
Awali tulikuwa tunaona kipindi chenyewe kinarekodiwa, wakati mwingine kinakuja live kutoka Carnivore. Wakati huu location au venue itakuwa wapi?
Sasa hivi tunaanzia pale grand opening Mount Kenya University. Alafu kipindi kinatembea inaitwa On the Road. Sasa hii ni On the Move. Na wakati tunafanya On the Move ndio wanakata zile vipindi Unaweza kuleta.
Kwa hivyo On the Move ni katika kaunti tofauti ama ni within Nairobi?
Ni kaunti tofauti.
Kaunti tofauti. Tarehe yenyewe ni ipi? Manake watazamaji wamengoja sana. Tarehe yenyewe ni gani?
Tarehe itakuwa tarehe 19 Machi kwenye ukumbi mkuu wa Mount Kenya University. It's a 3000 ultra modern theater. Ni ukumbi mzuri sana na niko na uhakika wakati watazamaji wataweza kuona eneo lile watajua kwa nini moja ya sababu ambazo tumeamua kwamba TV47 ni nyumbani na wana ndoto nzuri sana kwa entertainment ya Kenya na generally making Kenyan families happy.
Naam.
Naam.
Asante sana Churchill, karibu nyumbani.
Asante sana.
This is the home of Untold Stories.
Asante sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Amekuwa ni Daniel Ndambuki, ukipenda Churchill. Kipindi cha Churchil Show bila shaka kitakuwa kinakujia hapa ndani ya The Home of Untold Story TV47, stesheni inayokuwa kwa kasi tena zaidi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, hadi wakati mwingine, kwa heri.